WanawakeLive imedhaminiwa na Omo.
Omo, nguvu mara 10 zaidi ya sabuni za kawaida. Thamani ya pesa yako.
Wanawake, wanawake, Wanawake Live ni nguvu ya mwanamke. Wanawake Live ni kwa kila mwanamke. Oh. Wanawake Live, live, live. Wanawake Live. Oh. Wanawake Live.
Kipindi hiki cha WanawakeLive kutoka katika mkoa wa Kigoma kimefadhiliwa na The Foundation for Civil Society. Mtazamaji, karibu sana katika kipindi cha WanawakeLive, kipindi ambacho leo kinakujia moja kwa moja kutoka katika mkoa wa Kigoma. Najua kabisa wengi tukitaja Kigoma tunaambiwa Kigoma ndio mwisho wa reli, na hapa nyuma yangu kama unavyoona hapa ndio mwisho wa reli kwenyewe, Kigoma Railway Station. Kikubwa ambacho kimetuleta katika mkoa huu wa Kigoma ni kufuatilia masuala mbalimbali yanayohusu wanawake, hasa ukatili wa kijinsia ambao tumekuwa tunadili nao kwa muda mrefu, lakini pia kuangalia maendeleo ya wanawake kwa ujumla. Kwa hivyo katika suala hili la ukatili wa kijinsia tutauangalia zaidi lile sakata ambalo tumelisikia kwa muda mrefu katika mkoa huu wa Kigoma ambalo linahusiana na ukatili wa kingono kwa wanawake. Lakini pia tutakuwa na kongamano la kina mama ambalo pia tutajadiliana masuala ya ukatili wa kijinsia bila kusahau masuala ya maendeleo ya wanawake. Hivyo nikualike sana ili uweze kufuatilia kipindi hiki ambacho tumekuandalia mkoa huu wa Kigoma kwa ajili ya kupinga ukatili wa kijinsia dhidi ya wanawake na watoto, lakini pia kwa ajili ya kuhamasisha maendeleo ya wanawake mkoani Kigoma. Mimi naitwa Joyce Kiria, the Superwoman. Karibu. Hawa ni baadhi ya wakina mama wahanga wa ukatili wa kingono almaarufu kama teleza mkoani Kigoma. Hapa wanatuelezea namna ambavyo wamepitia ukatili huu wa kingono huku wakiachwa na majeraha makubwa.
Kwa mwaka juzi mwezi wa 11 usiku wa saa 8 nimetoka nje kujisaidia, nikakutana na mtu yupo mlangoni, akaniambia naomba pesa. Nikasema mimi sina pesa, kama huna pesa naomba simu, sina simu. Hapo napiga kelele kutaka watu wanisaidie, ndio akanipiga panga hapa usoni.
Mwezi wa 6 mwaka jana alivyofika tayari akaanza kuwaambia naomba mvue nguo. Wale wasichana wangu walivyokataa kwamba hatuwezi, wakapiga kelele, akawakata mapanga vichwa vyote mapanga, baadaye akachukua miko, baadaye akawachoma na mabisibisi. Walikuwa wasichana wawili, wengine walikuwa wadogo wadogo waliokuwa wanashuhudia. Tukachukua kibali POF3 tukaenda Maweni wakatibiwa.
Nilivyokuwa nimelala usiku muda wa saa 9, nikasikia mtu ananigeuza. Baadaye roho yangu ikashtuka, ni nini jamani? Nikasema hapana, sikubali. Huu mkono wangu mbovu. Nilishika hivi, tukagombana naye.
Ilikuwa mwaka jana mwezi wa 6, tukio lilitokea saa 8 ya usiku. Nilikuwa nimelala, nikashtuka, nikaona mlango uko wazi. Alivyonimulika tochi usoni, akaniambia naomba ukae kimya, usipige kelele, vua nguo. Hapo ndo nikaanza kupiga kelele. Muda huo ndo akanipiga panga, akawa ameondoka.
Mwaka 2017 ndo nilipata matatizo saa 8:30 ya usiku. Nilishtukia tu kuna mtu anakuja ndani, anaingia, namuuliza we ni nani? Baada ya kumuuliza we ni nani, nilikuwa na simu pembeni, ile simu ikabidi akaichukua ile simu. Akacheka. Baada ya kucheka akakaa ananimulika na tochi sasa. Kanipasua na panga. Baada ya kunipasua panga kabidi nikapiga kelele. Mtoto wangu mwenyewe ni mlevi, akawa amelewa, kashindikana kunisaidia. Kabidi jirani mmoja ndo alikuja kunisaidia, akaingia ndani mle jirani akanisaidia.
Hakika hii mikasa inasikitisha, na miongoni mwao yuko ambaye hata vidonda vyake bado havijapona.
Ilikuwa ni siku ya tarehe 5 saa 10 usiku, nilikuwa nimelala, nilikuwa na watoto wangu wawili. Nikisikia mtu akinipapasa na kushtuka na kusema we, nikamwambia we nani? Akaniambia tulia nifanye kazi yangu.
Akanimulika na tochi, akasema tulia, ukipiga kelele nitakuzuru. Nikasema tulia, nikasema subiri kwanza nikae vizuri huku nikijiandaa jinsi gani ya kupambana na ule mtu. Katika harakati bado sijakaa vizuri, nikitulia, nikaona ule mtu akakimbia. Sikujua kama alivyokimbia kwamba alikuwa ameshanijeruhi. Mimi nikatoka nje nikakimbizana naye na kupiga kelele.
Mimi Nunu nishaingiliwa mara 6
Nao mateleza.
na matereza wakiwa uchi. Tukio la kwanza alipiga panga la kichwa. Tukio la pili akanipiga panga kwenye mshipa wa fahamu. Tukio la tatu akanipiga panga la usoni. Tukio la nne wakanipiga panga la kwenye bega. La tano wakanipiga la kwenye mkono, hakufanikiwa kunikata. Na mpaka sasa hivi na maumivu. La sita nikakimbizana naye, nilikuwa na mimba ya huyu mtoto nimebeba mgongoni. Kwa sababu na yeye na huyu mtoto majuzi juzi kati tena nilikimbizana nao tena katika ile kuingia ndani, alimkanyaga mtoto kwenye mkono. Na ndio nishahama, nilihama huku wakanifuata, nikahama huku wakanifuata, nikahama huku wakanifuata, ni kama vile wamekusudia kuniua.
Mtazamaji wa Wanawake Live, bado tuko katika mkoa wa Kigoma ambapo tunafuatilia changamoto za ukatili wa kijinsia na maarufu zaidi ni swala la teleza ambao ni ukatili wa kingono dhidi ya wanawake. Niko na mmoja kati ya muhanga wa ukatili huu, naye atatueleza kwa upande wake ni kwa namna gani tatizo lilitokea, lakini serikali pia imeweza kuchukua hatua gani mpaka sasa hivi. Dada, karibu, pole na changamoto.
Asante, nishapoa.
Hebu tuelezee kwa ufupi, wewe kwa upande wako ilikuwaje?
Mimi niliweza kuingiliwa na Tereza, lakini tuliweza kushindana naye kwa kujihami. Lakini ilikuwa ni usiku wa saa 9.
Ilikuwa ni usiku? Ulikuwa umefunga mlango au alivunja?
Mlango ulikuwa umefungwa, lakini alifungua hapa bila kubomoa mlango.
Kwa hiyo baada ya kuingia yeye alikufanya nini?
Baada ya kuingia akashika, akachukua mkono wake akaweka kwenye paja langu. Alivyoweka kwenye paja, analipangua sasa lile paja. Na mimi nikajiregeza. Nikajua tu hapa ameshaingia nani? Adui. Kwa sababu nilikuwaga nasikiaga tu Tereza, nilikuwa sijajua. Nikashtukia panga. Kwa hiyo tumeweza kupigana naye pale, kasimama mlangoni dakika za mwisho niko napiga kelele. Sasa hapo nilipokuwa nimepanga, ina maana kelele zinaenda jeshini. Ina maana wale wa pale hawasikii.
Labda mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, viongozi mbalimbali walishawahi kuja kuwaona?
Mkuu wa wilaya hapa Kigoma mjini aliweka mkutano Kisoko Mjinga. Alivyoweka mkutano, kila mmoja akatoa dodosa zake. Na mimi nikawa nimetoa, ila nilichomlalamikia nimwambia kuhusu mguu. Mguu mimi unaniathiri. Na kweli kuna kamshipa hapa ambao kameparama sana. Ukianza kunitafuna unanitafuna kweli. Kwa hiyo akasema hivi, huyu inatakiwa akatiwe bima. Kwa hiyo akawa ameniunganisha. Na hususa mmoja wapo ndio huyo hapo.
Unaitwa nani?
Naitwa Shukrani Almasi, nakaa Mwanga, mtaa wa Rusimbi. Kwa kweli swala hili la teleza limekuwa kwetu ni swala gumu sana kwa wakazi wa mtaa wa Rusimbi. Kwa kweli inatuathiri sana.
Hebu tuambie kwa upande wako wewe binafsi ilikuathiri vipi? Hebu tuelezee kwa ufupi nini kilitokea?
Kwa kweli sisi tulikuwa tumelala usiku, tukashtukizia mtu yumo ndani, mlango uko wazi, kafungua mlango kaingia ndani, mlango upo wazi. Kwa hivyo ingia ndani, tulivyoshtuka tukawa tumemuona, tulipomuona ile tunataka kumshika akawa amenijeruhi, akanichoma kisu cha kwenye shingo. Tulivyopiga kelele akawa amekimbia. Kwa hiyo ndio hivyo alivyofanya.
Kwa upande wa serikali yetu vipi, kuna nini ambacho kimeendelea baada ya haya mambo kutokea?
Kwa kweli serikali ilijitahidi tu kumtafuta, wakamkamata, wakamkamatia Kasulu. Basi nilivyokuwa hospitali mkuu wa wilaya alikuja kuniona, alifika mpaka hapa eneo la tukio.
Kwa hiyo nashukuru serikali imenisaidia kumpata mhalifu wangu.
Mtazamaji, bila shaka umeweza kuwasikia wakina mama ambao wameweza kutoa shuhuda zao kuhusiana na huu ukatili wa kingono maarufu kama teleza ambao wamepitia. Na baada ya kuzungumza nao tumekuja katika ofisi ya mkuu wa wilaya ya Kigoma mjini kwa lengo la kuzungumza naye kuhusiana na hii changamoto ya ukatili wa kijinsia katika wilaya yake, ili tuweze kufahamu ni kwa namna gani serikali imechukua hatua na kufanya jitihada za kuliondoa tatizo hili la ukatili wa kingono kwa wanawake maarufu kama teleza hapa Kigoma mjini. Lakini si tu Kigoma mjini, pia tunataka tatizo hili liweze kuondoka ndani ya taifa letu la Tanzania. Karibu tuweze kwenda kumsikia mkuu wa wilaya ya Kigoma mjini.
Teleza tumewezaje kutokomeza? Tulianzisha operation. Kwanza tulipiga kura za siri pale pale kwenye mkutano. Kwa hiyo kwa kutumia kura za siri, yale majina tuliyopata, tukaanza msako wa kuwasaka hao watu, na tulifanikiwa kuwakamata. Baada ya kuwakamata, tulivyowafikisha polisi, tulifanya gwaride la utambulisho. Wale wananchi ambao walizungumza kwenye ule mkutano, hasa kina mama, walikuja kuwatambua wale watuhumiwa, na baada ya hapo hatua za kisheria zilichukuliwa kwa maana ya kwamba wamefikishwa mahakamani. Kwa hiyo wako mahakamani, nadhani hukumu muda si mrefu itatolewa.
Wanawake Live.
Mtazamaji, katika kuendelea kufuatilia swala hili la ukatili wa kijinsia hasa ukatili wa kingono katika mkoa huu wa Kigoma na hasa wilaya hii ya Kigoma mjini, kumefanyika warsha ambayo imejumuisha viongozi kutoka katika kata mbalimbali za wilaya hii, lakini pia katika madawati, dawati la jinsia, ustawi wa jamii, maendeleo ya jamii na wadau wengine ambao waliweza kushiriki. Lengo ni kuendelea kujadili kuhusiana na changamoto hii ya ukatili wa kijinsia, ukatili wa kingono ambao kwa kweli umeripotiwa sana. Sasa moja ya jambo kubwa ambalo limejitokeza katika warsha hii ni suala la ukatili wa kingono almaarufu kama teleza. Mtazamaji, nikukaribishe ili uweze kusikia mwenyewe yale ambayo yameweza kujiri katika warsha hiyo. Katika warsha hii, jambo kubwa kabisa lilikuwa ni kutambua aina zipi za ukatili ziko katika mkoa huu wa Kigoma.
Kuna mtu anaitwa Tereza, nani amjui? Nani hajamsikia? Jamani, Tereza amekuwa ni tishio Kigoma. Tereza akiingia ndani anafanya ukatili wa kingono, ukatili wa kimwili. Haijalishi amemkuta ni mtoto, ni bibi, ni mama, anafanya na haya mambo yanatokea na watu tunasikia kwamba Tereza anafanya, lakini yale mambo tunasikia, yani Tereza tunamsikia kila siku.
Baada ya ukatili wa teleza kujadiliwa kwa kina kupitia warsha hii, tulitaka kufahamu kwa kina hii teleza ni nini?
Ningependa kutoa ufafanuzi kuhusiana na swala la teleza. Teleza ni kitendo, lakini ni matendo yanayofanywa na watu, na baadhi ya watu wamekuwa wakielezea teleza kama vile labda ni mtu mmoja. Teleza sio mtu mmoja. Ni vitendo ambavyo vimevaliwa na watu wahalifu ambao kutokana na matendo wanayofanya ndio wakapewa jina la teleza, kwamba wale watu wanapokwenda kufanya uhalifu wao hujipaka oili chafu, kwamba kiasi kwamba wewe utakapokuwa labda unajitetea au anapokuwa amemvamia yule mama, inakuwa sio rahisi kumshika kwa sababu ya kuteleza. Kwa hiyo wakatumia hilo neno teleza kwa sababu yule mtu anakuwa hafahamiki.
Kwa ufupi, neno teleza limeanza kushika hatamu mwaka 2016. Dhana ya teleza ilianza kwa dhana ya kishirikina, kwamba mtu anaingia kwenye nyumba ya mtu anafanya naye ngono kwa ushirikina, mlango umefungwa na mtu ameingia. Na dhana hii ilishika hatamu sana mtaa wa Shauri Moyo, ambapo mtu huyo alifanya matendo hayo na baadaye jamii ya eneo lile ikakataa, ikasema endapo matukio atarudia basi watafanya maamuzi magumu zaidi. Mtu yule alitoroka. Kwa mujibu wa taarifa tunaambiwa alikwenda nchi za jirani, lakini tunasema kwa sasa inawezekana amekwisha kurudi, lakini hayuko manispaa ya Kigoma Ujiji.
Mtazamaji, hii ni warsha ya viongozi katika ngazi mbalimbali za mitaa, Na kata, ambapo tunaona licha ya kuwepo kamati za ulinzi na usalama, lakini matukio ya teleza yalifanyika kwa kiwango kikubwa. Sasa wanatuambia ni kwa nini swala hili liliachiwa ili hali wao ni viongozi katika mitaa na kata zetu.
Ukatili upo na unafanyika kwa nguvu kabisa, na unaweza wewe ukasema uliendee swala hilo na ukajaribu kuwahusisha wenzako ili upate ushahidi wa kutosheleza ili swala lile lipatiwe ufumbuzi, ukakosa ushirikiano. Na hatimaye sasa kwa wale waliokuta wanafanya kitendo hicho, ama cha kingono au kwa watoto au nafanya tu kwa majumuisho yoyote, wanakwepa kutoa ushahidi. Sasa kwa wahusika wale, wewe unaonekana ni mbaya sana na utaletewa ujumbe mkali sana.
Hayo ni machache kati ya mengi yaliyojadiliwa na viongozi hawa walioko katika kamati za ulinzi na usalama, warsha iliyokuwa imeandaliwa na taasisi ya Kiwode iliyopo katika Kigoma mjini, ambapo warsha hii ilikuwa imefadhiliwa na The Foundation for Civil Society.
WanawakeLive.
Katika kuendelea kufuatilia changamoto ya ukatili wa kingono mkoani Kigoma, WanawakeLive tuliandaa kongamano la wanawake wa Kigoma ili tuweze kujadili mambo mbalimbali likiwemo suala hili la teleza katika mkoa wa Kigoma, hasa wilaya ya Kigoma mjini.
Ninamshukuru mkuu wa wilaya, mheshimiwa diwani wa kata yetu, walishughulikia sana hilo swala, lilikuwa linawatesa sana wamama. Hapa nikiinua wamama walioathirika wote kutoka Mwanga Kusini mtaa wetu, ila mkuu wa wilaya alituhakikishia kama nitalifanyia kazi pamoja na mheshimiwa diwani na OCD. Tunawashukuru sana kwa hilo, walifanya chini juu, wakamkamata ambaye alikuwa mkuu wa lilo kundi, sasa hivi yuko ndani. Mimi mwenyewe mama nina mwananchi wangu yuko hapa anaitwa Nunu, na yeye aliathiriwa zaidi ya mara 4.
Katika kongamano hili tulikuwa na mbunge wa viti maalum vijana kutoka katika mkoa huu wa Kigoma, Bi Zainab Katimba, ambapo na yeye alikuwa na ya kwake ya kuzungumza kuhusiana na ukatili huu wa kingono kwa wanawake maarufu kama teleza hapa mkoani Kigoma.
Kwa hao wakatili, mimi naona ni wakati wa kufanya mabadiliko ya kisheria ili kuweka adhabu kali kwa wale ambao wanadiriki kufanya makosa ya kuwanyanyasa wanawake na kuwafanyia ukatili kama huu. Sio tu mtu kifungo, kifungo hakitoshi. Mimi nasema wahasiwe. Wahasiwe kabisa. Yaani mtu anayediriki kumnyanyasa mwanamke, kumnyanyasa mtoto kingono, anaachiwa aende akale maharage na ugali kwenye magereza. Ni ahasiwe, awekwe gerezani lakini wamhasi.
Mtazamaji, katika kongamano hili kina mama waliofanyiwa ukatili huo wa kingono maarufu kama teleza walikuwepo, na ushauri ulitoka kwamba waweze kuunda kikundi cha kiujasiriamali ili waweze kusaidiana hasa katika swala la kuwezeshana kiuchumi. Na hapa wadau waliweza kufanya harambee ya kuchangia walau waweze kupata kianzio kama mtaji wa kuweza kufanya shughuli za ujasiriamali.
Hichi kikundi cha ujasiriamali ambacho kitaundwa, kwa sababu na kitafunguliwa pia account, na kabla ya kufuata ule mchakato wa kupata pesa kukopeshwa kwenye halmashauri kwa ajili ya kusaidia shughuli hizo za ujasiriamali, lazima kuwe kuna kianzio fulani cha kuwatia moyo hawa wanawake majasiri ambao wamepitia ukatili wa namna hii ili waweze kufanya shughuli zao za ujasiriamali. Mwanzo kabisa kile kianzio tutawachangia shilingi milioni 1.
Tunaahidi katika kianzio hicho katika mfuko wao ili waweze sasa kuanza kujishughulisha na shughuli za kiuchumi pamoja na kuendelea kutoa elimu ya ujasiriamali, lakini sisi tutachangia kiasi cha shilingi 500,000. Mtazamaji, baada ya kuzungumzia swala la ukatili wa kingono maarufu kama teleza kwa urefu na kwa kina, hatimaye tuliingia katika hatua nyingine ya kuangalia jitihada za serikali ya awamu ya 5 chini ya Jemedari John Pombe Magufuli katika kuleta maendeleo mkoa wa Kigoma.
Mimi la kwanza napenda kumshukuru Mheshimiwa Rais pamoja na serikali yake kwa kutukumbuka wananchi wa mkoa wa Kigoma. Kwa sababu nasema Magufuli ametukumbuka wananchi wa mkoa wa Kigoma. Katika uongozi wa awamu zote nne mkoa wetu ulikuwa nyuma kimaendeleo. Serikali ya awamu ya tano imetukumbuka wananchi wa mkoa wa Kigoma. Kwa miaka yote tuliozaliwa ndani ya mkoa huu tulikuwa tunaishi kwa umeme wa mgao, tunaopata umeme ndani ya mwezi kwa siku 3 kwa kila eneo. Tunayapata maji kwa wiki kwa kila eneo. Lakini leo tumekuwa tunayapata maji kwa mwezi angalau mara 10 kwa kila eneo. Tuna umeme wa guarantee ambao tunaopata kila siku, ima uwe hauna luku au kuna tangazo la watu wa TANESCO kwamba umeme siku hiyo wanafanyiwa marekebisho. Kwa hilo napenda kumpongeza sana Mheshimiwa Rais John Pombe Joseph Magufuli, yeye pamoja na serikali yake ya Chama cha Mapinduzi kwa kutukumbuka wananchi wa mkoa wa Kigoma.
Kwa kweli mimi nampongeza sana kwa sababu amebeba mzigo wa wazazi, hasa kutuletea suala la elimu bure. Kama mlivyokushasikia, watu wa Kigoma ni wazazi sana, wana uzao mwingi. Kwa kweli wazazi tunashukuru Mungu sana, hamna mtoto ambaye haendi shule sasa hivi. Watoto wote wanahudhuria shule, wanasoma bure, na wazazi wanapata muda wa kufanya shughuli nyingine, na hata wale watoto wazururaji wa mitaani wamepungua kwa kiasi kikubwa sana.
Mtazamaji, katika kongamano letu pia tulikuwa na mafunzo ya ujasiriamali ambapo sasa hivi tutawasikia washiriki wakitueleza yale ambayo waliweza kujifunza katika kongamano letu.
Kwa kweli siku ya leo tumejifunza vingi sana sana, hasa tumejifunza ukatili wa kijinsia wanawake na watoto, tumejifunza ujasiriamali, kutengeneza batiki na vitu vingine ambavyo tulikuwa tuvifahamu.
Siku ya leo nimejifunza mambo mengi katika mkutano wa leo wa kina mama mkoa wa Kigoma. Natoa pongezi kwa viongozi wetu waliotufikia kutufundisha mambo ya kuhusu ujasiriamali, kujifunza batiki. Tunashukuru sana. Tunawashukuru sana sana sana. Na isiishie hapo tu kwa leo. Kwani tunawahitaji mfike, mtufikie ili tupate mafunzo mengi zaidi na zaidi.
Ninashukuru sana na ninampongeza sana Rais. Tangu miaka nimeishi mpaka kufikia miaka 52 nilionayo, nilikuwa sijaweza kupata mafunzo kama nilopata leo. Ninamshukuru sana Mheshimiwa kwa kutuletea vipindi kama hivi vya radio, televisheni na kujipatia mafunzo ambayo tulikuwa hatujaweza kuyapata.
Mtazamaji, hiki ni kikundi cha wanawake waliopitia ukatili wa kingono maarufu kama Teleza ambacho kimeundwa kwa ajili ya kuweza kusaidiana hasa kiuchumi, na tayari kikundi hiki kimeweza kusaidiwa chanzo cha shilingi 1,550,000. Milioni 1 kutoka kwa mbunge wa viti maalum kwa Kigoma, 500,000 kutoka Hawa Foundation na 50,000 kutoka Kiwode. Tunatarajia wadau zaidi wataweza kuendelea kuwasaidia ili waweze kujiwezesha kiuchumi zaidi. Hapa wana neno la shukurani.
Mengi Joy mimi sina. Yaani wametoa shukrani kubwa sana wanakikundi. Kwanza wakutegemea. Walishakuja kuojiwa na watu kibao, lakini hata siku moja hamna mtu aliyemwahidi kwamba kuna kitu fulani. Yaani toka jana tunazungumzia hili swala, wanasema mama Mau tunashukuru sana, tunamshukuru na dada Joy.
Hata na mimi pia naungana na wenzangu kusema asante. Tunashukuru, na baada ya ujio wako tumeona matunda yako. Maana tulikuwa wengine hatujaona vitu vinavyotengenezwa, tulikuwa tunavaa tu hatujui hata batiki zinatengenezewa wapi. Na hatimaye tumejua jinsi ya kutengeneza batiki. Lakini tunakukaribisha tena, na endapo utaona vitu vingine vipya, unakuja na walimu tujaribu kujifunza yaliyo mengi. Asante sana.
Mtazamaji wa Wanawake Live, hapana shaka umeweza kuona yale ambayo tumekuandalia ndani ya mkoa wa Kigoma kuhusiana na ukatili wa kijinsia, ukatili wa kingono maarufu kama Teleza. Tunashukuru sana wadau wote ambao wameweza kushirikiana pamoja nasi ambao ni The Foundation for Civil Society waliotusafirisha kutoka Dar es Salaam mpaka Kigoma. Lakini vile vile tumeweza kushirikiana na taasisi ya Kiwode ambao wao wako hapa Kigoma.
Lakini pia tunashukuru sana serikali ya mkoa wa Kigoma sambamba na ya wilaya ya Kigoma mjini kwa kutupatia ushirikiano wa hali na mali katika kuweza kufanikisha majukumu yetu tukiwa hapa mkoani Kigoma. Bila kusahau hoteli hii ya Lake Tanganyika Hotel ambao nao wamekuwa sehemu ya wadau ambao wanapenda maendeleo ya wanakigoma, lakini pia ni wadau wakubwa wa maendeleo ya wanawake na Watanzania kwa ujumla. Ninawashukuru sana wadhamini wetu ambao ni Omo, wanaotuambia ina nguvu mara 10 zaidi ya sabuni nyingine za kawaida. Mimi ninaitwa Joyce Kiria, the Superwoman. Endelea kufuatilia matangazo mengine ndani ya kipindi cha Wanawake Live pamoja na East Africa TV kwa ujumla. Kipindi hiki cha Wanawake Live kutoka katika mkoa wa Kigoma kimefadhiliwa na The Foundation for Civil Society. Karibu katika hoteli ya kimataifa iliyoko mkoani Kigoma, Lake Tanganyika Hotel. Ni hoteli nzuri na ya kisasa yenye huduma nzuri na za kupendeza. Ina vyumba vya kisasa, swimming pool pamoja na vyumba vyenye hadhi ya kimataifa. Hoteli hii ina mandhari ya kupendeza na iko pembezoni mwa Ziwa Tanganyika. Ukitaka kuja katika mkoa wa Kigoma, sehemu pekee yenye mandhari nzuri na huduma bora za kisasa ni The Lake Tanganyika Hotel. Fanya booking yako leo kupitia namba zao za simu.
WanawakeLive imedhaminiwa na Omo.
Omo, nguvu mara 10 zaidi ya sabuni za kawaida. Thamani ya pesa yako.